Kifo cha Wande Mbiti ambacho tumekiripoti jana, lakini pia leo ukiwa ni mwendelezo wake. Tuangazie taarifa nyingine ambapo watu 8 wameripotiwa kufariki dunia kufuatia ajali iliyohusisha basi na lori katika eneo la Chigongwe jijini Dodoma majira ya saa 4 usiku ya Machi 3, 2025. Hii ni taarifa ya Lois Joseph ikisomwa studioni na John Lupokela.
Ajali hiyo imehusisha lori na basi lenye namba za usajili T405 BYS mali ya kampuni ya AN Classic lililokuwa likitokea Dodoma kuelekea Kigoma. Muuguzi mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma Stanley Mahundo ameelezea kuhusiana na vifo hivyo pamoja na hali za majeruhi.
Sababu ajali iliyotokea kwamba basi liliweza kupinduka kwa mujibu wa polisi walivyotuambia, kwa majeruhi wengi walikandamizwa na gari lile na katika sehemu za viungo vyao, lakini kwa jitihada kubwa za wataalamu wa hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma, majeruhi wale tuliweza kuwaokoa na kuweza kuwapa matibabu ya haraka sana usiku ule. Mpaka kufika leo asubuhi, ujumla wa wagonjwa 25 walikuwa wameshafanyiwa operation kubwa za kuweza kuzuia na kutibu majeraha yao yale ambayo walikuwa wanatoa damu nyingi, na kati baadhi ya hao wengine wamedischargiwa leo ambao walikuja usiku. Kwa hiyo zilizotambuliwa ni maiti 3 mpaka sasa ambazo ndugu zao wameshakabidhiwa maiti hizo.
Baadhi ya majeruhi wameelezea jinsi ajali hiyo ilivyotokea huku wakishukuru namna walivyopewa huduma kunusuru maisha yao.
Mimi nilikuwa na mtoto, wengine tumekutana tu
Kwenye basi.
Kwenye basi, lakini wakati tunaletwa hapa tulikuwa sisi hapa ndio wa kwanza. Kulikuwa na dada mmoja akawa na mimi kitando hicho, akawa naye alikuwa na watoto wawili. Wale watoto ninavyosikia na yeye watoto wake wote walikufa. Yeye katika mguu mwingine uliumia, ulifungwa, akawa ameumia na usoni.
Gari ambazo tulitakiwa kupanda kwa ajili ya kuanza nayo safari, ilitakiwa kuanza safari saa 1 kamili jioni, lakini tukawa tunazungushwa tu na wahudumu wa mabasi. Tunajaribu kuuliza nini tatizo, mara wanatuambia dereva na konda ni Waislamu wameenda kufuturu. Baadaye wanatuambia gari iko kaushi. Baadaye tunaambiwa gari imechanganya diesel na petroli, kwa hiyo kuna gari nyingine itakuja kwa ajili ya kuanza safari. Ile gari iliyokuja ilikuwa ndio inafika kutoka safari tena, I think ilikuwa inatokea tena Kigoma kuja Dodoma.
Kwa upande wake, kaimu kamanda jeshi la polisi mkoa wa Dodoma Anania Amo amesema bado anaendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo cha ajali hiyo.
Mpaka muda huu bado tunaendelea na uchunguzi kujua chanzo hasa cha ajali. Sasa hivi bado ni mapema mno kusema chanzo cha ajali ni nini.
Pengine kimehusisha nini na nini?
Kuna gari semi-trailer ilikuwa imeharibika, nafikiri ilikuwa imeegeshwa na dereva alikuwa na overtake. Nafikiri inawezekana ni sababu mojawapo ambayo ilichangia dereva wakati analipita hilo gari alishindwa namna nzuri ya kulipita hilo gari. Madereva wawe waangalifu wanapotembea barabarani, kuangalia unapoendesha gari yako, hakikisha unaendesha gari.